Shukuru kutembelewa na uongozi wa DAWASA ili kuja kubaini maeneo yenye changamoto ya maji. Changamoto katika mtaa huu wa Luis ambao nauongoza mimi, kuna maeneo yana changamoto ya maji hasa sehemu za mwinuko. Lakini washukuru wenzetu hawa DAWASA, kwa kweli kazi wanafanya, ni changamoto tu hii ya maji. Hizo sehemu kama zitaenda kutatuliwa hiyo changamoto, mtaa wa Luis kweli itakuwa ni asilimia kati ya 90 au 80 itakuwa changamoto ya maji hamna, kwa sababu mpaka sasa hivi sehemu ambayo yenye changamoto ya maji kwa maana miundombinu ni asilimia 25 tu. Shukuru sana DAWASA kwa ujio wao kuweza kutatua hiyo changamoto ya hiyo asilimia 20 au 25 iliyobaki. Asante sana.
Leo tulikuwa tuna ziara ya mtaa wa Mbezi eneo la Luis. Hili eneo limekuwa na changamoto ya maji pale inapotokea shida yoyote ya uzalishaji kupungua. Kwa hivyo tuliambatana na wataalamu kwa maana kada ya uhandisi ili tuweze kuona namna ya kutatua eneo hili changamoto yake hiyo ya ukosefu wa maji. Kwa hiyo tumekuja na mkakati wa ya aina mbili. Na mkakati wa muda mfupi huu maana yake kwa sababu kuna kazi inaendelea mtamboni ya kuimarisha hali ya upatikanaji wa maji. Hili tutaweza kuwa na mgao wa masaa 72 ambayo yataweza kutusaidia kwa upande kujibu hoja upande wa Mbezi, kwa sababu ni mgao utakaohusisha bomba kubwa ambalo linatoa maji kutoka mtamboni. Mpango wa muda mrefu tumetembelea eneo la Mbezi Spencon kwenye chanzo cha mabomba mawili ya nchi 10 ambayo yote yametoka kwenye mabomba yetu mawili makubwa ya usambazaji kwa maana ya nchi 30 na nchi 24. Pale yameweza kutoka bomba la nchi 10 na kwenye nchi 24 na nchi 10 kwenye nchi 30 yakaweza kuungana na kutoka bomba moja ambalo kiungo chake kiutaalam tunaita ni Y connection. Kwa hiyo ile bomba moja ndio imeweza inasafiri kuelekea hadi huku mtaa wa Luis. Hivyo hii tunachoenda kukifanya ni kwamba tunatazamia kuwa na uwekaji wa pampu ya kusukuma maji eneo la Spencon, taratibu ambazo tunaanza kuziratibu kwa sababu litahusisha serikali za mtaa pamoja hata na huyu mtu wa barabara kwa maana ya TANROADS, kwa sababu ni maeneo ambayo ya pembezoni mwa barabara, ili kuweza kuweka kisima cha kukinga maji ambayo yanakuwa hayakatiki hata kama kutakuwa kuna uzalishaji umepungua kwa dharura. Hawa watu wataweza kupokea maji kwa njia mbili, kwa maana tutaweza kusukuma maji pale kitakachoweza kusukuma maji ya kwenda moja kwa moja kwenye hayo maeneo pindi uzalishaji unapopungua, au tutaweza kuwapelekea maji kwa njia ya kawaida ambayo wanayapokea kutoka mtamboni kama ilivyokuwa zamani. Asante.